Na karibu tena kwenye muktasari wetu wa habari leo, tukiwa ni siku ya Jumatatu tarehe 4 mwezi Septemba mwaka wa 2023. Moja kwa moja tunaingia mashariki mwa DRC nchini Kongo, huku katika mji wa Goma ambapo tumewasiliana na msemaji wa kundi la waasi la M23 ambaye ni Meja Willy Ngoma. Je, Meja, kuna baadhi ya watu ambao wameuawa katika maandamano yamefanyika wiki jana hapo katika mji wa Goma ambapo watu zaidi ya 100 wakauawa na wengine zaidi ya 159 kujeruhiwa vikali. Je, ujumbe wako ni yupi katika msemaji wa kundi la M23? Ni hotuba gani ambayo unaweza ukaambia raia ambao wamepoteza marafiki na mandugu? Na katika mitandaoni tumeona ya kwamba waziri wa ndani na ujasusi na katika upelelezi Bemba amekuwa katika mji wa Goma. Je, ni nini amehutubia wananchi baadhi ya maafa na jeshi la taifa ambalo lina jukumu na mamlaka ya kulinda raia na mali yake? Je, ni kwa nini jeshi la taifa ambalo limewasika katika vitendo hivyo za kinyama na ukatili? Je, ni kwa nini na ni hotuba gani? Ujumbe ni ujumbe upi ambayo unaweza kuambia wananchi ambayo wamepoteza majamii na marafiki katika maandamano hayo amefanyika wiki jana, zaidi ya watu hao 100 wakauawa? Je, Meja, ni ujumbe upi na ni nini unaweza ukaambia wananchi?
Ok, merci beaucoup, monsieur. C'est lorsque si tunasemaka non, Major Willy Ngoma, vous exagérez, Major Willy Ngoma, non, non, les M23, vous exagérez, non, vous. Mais non, batu basiseme namna gani maneno inapita, iko napitikana ndani ya nchi. Sisi tunasema kila siku le pays est dirigé par beaucoup d'aventuriers, des bandits, des chenapans, des gens qui ont des têtes concombres. Donc batu moya hawezi comprendre kama biko na akili ou bien biko na maneno gani mukichwa. Mais voyez ce qui se passe en Ituri, voyez ce qui se passe à Kwamouth, voyez ce qui se passe au Sud Kivu. Alors, les gens sont focalisés par rapport à M23 alors que le M23 n'a jamais tué. Le M23, non. Balifanyaka ba campagne ya Kishishe, un faux massacre qui a été monté par le gouvernement. Mais ona sasa leo maneno gouvernement inatoka, dunia yote inaona gisi banaua batu Goma. D'ailleurs, premièrement, je souhaite mes condoléances kabisa, pole, mes condoléances les plus attristées na ma famille ya ba disparu na famille ya ba blessé, vraiment pole sana, pole sana wale wa jamaa yote kabisa. M23 iko na huzuni sana na hiyo maneno inapitikana na tunaicondamner fermement, tunasema bale batu banafanya maneno hivi plus tard ou tôt tard batakuwa tu punis puisque trop c'est trop. Ndio maana kama sisi tunasema bunasema M23 hii kitu gani tukusemaka? Tulisema Constant Ndima ni mutu alikuwa ndani ya opération Effacer les tableaux. Batu balikuwa parmi batu balikulaka batu na Effacer les tableaux. Wakati alikuwa na MLC, munajua mzuri, kila siku tunasema aliwaka batu ngapi Constant Ndima. Sasa leo ndio mko nashangala juu banaua cent quelques personnes munaua. Munashangala. Mtu alikulaka déjà batu, tulisemaka attention na ule mtu, ulikuwa sema ah, tunamchukia. Nie peke bunaona leo. Ndio maana batoto ya Est, kabila yote ya Est bafungule macho, batu bakuwe unis sasa. Baona huyu batu yote biko natoka Est, kama banakuwa hapa na Est, au wanawazaka banakuwa na complexe de supériorité. Banakuwa njo kutafuta franga. Juu kule banatoka na banjala mingi sana, banakuwa njo kutafuta franga. Abakuwaka juu ya kusaidia raia. Kila siku tunasema maneno abusiki yake. Comment armée iwezi uwa batu vile hivi? Chose grave, banaua batu vile na ba mama na batoto wanabazika na ba fosse commune, maiti iko na oza pale na kaka Tindo, wengine biko ba blessé, mais balabatia pa karibu ba maiti les blessés paka sai abana ta traitement moya. Mais kila batu yote bananyamaza, na ba prix Nobel Mukwege bananyamaza, batu yote balisemaka maneno wakati ya faux massacre wananyamaza, ba église yote balikuwa sema, ba les médias occidentaux, batu tout le monde basanyamaza. Mimi nafata déclaration ya caucus ya ba député ya Nord Kivu, mimi nata lia sema kabisa, voyez-moi ce genre de députés, de bandits, de biko na lomba njo biko na dévier ba moi, biko na sema ole ba condamner directement qu'il y a carnage, il y a massacre, biko na sema non, le gouvernement a utilisé la force disproportionnée. Mais finalement, quel genre de gens que nous avons dans ce pays? Na biko na lomba enquête parlementaire d'urgence. Ndio najua ndani ya enquête parlementaire d'urgence batakamata per diem, bataji retrouver tout est monnaie. Donc abo ni intérêt ni profit. Alors que les députés Bangelikuwa batu ya kuréclamer d'abord maiti ya bale batu, baparents yabo baione, baenterrer dignement, balombe d'urgence bablessés bapate matibabu. On doit demander qu'on soigne d'urgence les blessés. Et ils ne s'occupent pas de malades, de morts, des blessés. Ils demandent l'enquête parlementaire. Pourquoi? Puisqu'ils vont se retrouver avec des per diem. Vraiment des gens de tels députés que nous avons. Mais si nous étions sérieux, les députés de l'Est en général allaient quitter le Parlement. Même les membres qui sont au gouvernement, bale batu tu biko na gouvernement, batu ya Est, bangeli quitter le gouvernement, bangeli démissionner. S'ils étaient sérieux. Ona, mais bote bananyamaza. Biko nafanya ba déclaration moya ya on dirait biko na bembeleza mutu. Ona, biko na bembeleza ndio batu. Alors que batu biko na oza na bakilonda, abana soin, abana bitu ya kukula. Ona pays gisi iko naenda. Je tunasema, mnasema que on exagère. Ona sasa. Tunasema kila siku FARDC ishakuwa na ba FDLR. Alors FARDC avec les FDLR, ils sont un. Ils ont les, donc biko na idéologie génocidaire. Ona boka oitika. Qui s'assemble se ressemble. Et qui se ressemble s'assemble. Comme banasema batu wengine. Biko batu moya, biko na idéologie moya. Ona sasa massacre banafanya. Ona carnage banafanya. Ndio biko na idéologie, biko batu moya. Bale batu yote banafanya hiyo maneno. Unaona? Vraiment c'est le moment batu yote ya Est beaucoup batu bakuwe pamoja, baache maneno ya ukabila, baone nous devons maintenant faire quelque chose pour cette république. Il est temps. Batu basikamate maneno sa blague. Nyie kama mutanyamaza, sie tutatetea sasa raia na tutatetea raia vizuri sana. Juu maneno ambayo FARDC nafanya na ba FDLR gisi banaua batu inatuletea huzuni na colère kabisa. On doit être sérieux. Les médias internationaux, vous avez fait beaucoup de bruit avec les faux massacres de Kishishe. Mais comment? Vous ne faites rien. Il n'y a rien. Les étudiants, mais levez-vous. C'est le moment de... Donc, vraiment, c'est le moment. Dans les FARDC, vous avez fait les massacres. Il y a une partie qui n'a pas fait les massacres, mais qui est contre. Manifestez-vous maintenant. Et c'est qu'il y a un moment où, donc, vous allez même... Donc, oh, FARDC, vous avez dit non, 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 le pays va mal. Mais prenez-vous les choses en main. Une partie de FARDC est contre. Ile massacre inafanyika. Hii banafanya na batu, hii banafanya. Mnasema vraiment. Sasa mimi nasemaka ile armée ya bascout ya bameli ya bafuta bangi na bameli rutuku peke yake abuitikake. Leo ndio mnaiona sasa. Ba aventurier, ba bandit. Ya armée gani? Ya bascout hii. Donc, anemo on.